Kwa maji na kwa Roho Mtakatifu. Yeyote atakayeamini Kristo anabatizwa kwa maji na anabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Na Yesu Kristo yuko ndani yako. Unaenda kumtafuta Nakuru, unaenda kumtafuta Mombasa, unaenda kumtafuta wapi? Bwana asifiwe. Na anasema yeyote atakaye nipokea, nitakuja mimi, nitakuja nikae ndani yake na Mungu ndani, Baba ndani yako, na chochote atakachoomba nitamfanyia. Na sisi tunawacha Yesu pahali tuko, tunakimbia kimbia kutafuta Yesu. Bwana asifiwe. Tuchunge tusianguke kwa njia kama vile neno linasema Amosi kwamba watu wataanguka kwa njia kwa kiu na njaa ya neno la Mungu kwa sababu hawajui Mungu. Tujue Mungu, tutamani neno la Mungu, tujijulie neno la Mungu kama wale watu wa Berea katika Matendo ya Mitume 17, Acts 17, watu walihubiriwa, waliitwa wa Berea, walihubiriwa na Paulo na Sila, lakini walikuwa wanaenda wanachukua neno, maandiko wanachunguza, wajue kama vile wanaambiwa ni ukweli. Tukue hivyo, tusidanganye. Nasikia hofu sana nikiona watu wazima, watu wameokoka miaka mingi, watu wamesoma, wako na akili mingi, lakini wanadanganywa na watu ambao hata hawajui neno, hawajasoma. Mtu alisikia tu neno ikiongewa pahali akalichukua akakuja kukudanganya nayo. Bwana Yesu asifiwe. Akikwambia Jona alichukuliwa, Jona akawekwa kwa tundu ya nini? Ya simba, sababu anaongea kwa nini? Naye Jona akachukuliwa akawekwa kwa tundu ya simba, nayo simba haikumkula. Ukiona mtu anarukaruka, wewe ujujui ulize, sio Jona aliwekwa kwa tundu ya simba, lakini juu amerukaruka charismatically, unasema huyu amejazwa. Wacheni hii maneno. Bwana asifiwe. Hata kushinda ukiweka TV zingine za wahubiri wengine, watachukua akili yako kila saa kwa nyumba hiyo TV unaweka, itachukua mawazo yako. Biblia inasema hearing comes by hearing, faith comes by hearing the word. Bwana asifiwe. Wakati unasikia mtu sana bila kumjua vizuri, utashikwa mawazo yako. Halo? Unapomsikiza na kumtazama kama haumuelewi, uchunge asikuchukue mawazo yako, maana utamuamini. Praise God. Na nimewapatia tip. Ukiona mtu mwenye anashinda akisema niliombea fulani, niliombea fulani, nilifanya hivi, nilifanya hii, wewe kuja kwangu, wewe kuja kwangu, huyo mtu hahubiri Kristo, anajihubiri yeye mwenyewe na anahubiri kanisa yake. Mtu wa kweli ni yule anakuhubiria kukuonyesha ujue Mungu, ujue Kristo, ujue kujiombea, ujue neno la Mungu, ili ujue kujitafutia uso wa Mungu mwenyewe. Mungu atubariki. Na wale watu wabaya wabaya huko nje. Kwa hivyo huko nje hakutakuwa kuzuri. Na Yesu akasema heri watakaosafisha nguo yao wakubaliwe waingie wapi? Pahali Joseph anatakanga kuingia. Joseph anapenda kuingia hapo sana. Anasemanga anatakanga tu afike aone Mungu. Atakangi ku. Kwa hivyo ni nyakati za mwisho, na ni vizuri hata kama tunashughulikia mambo yetu ya kimaisha tuwe tunakumbuka, tukae tukikuwa tayari kwa siku ya kurudi kwa Bwana Yesu Kristo. Praise God. Neno katika kitabu cha Mathayo 24 kutoka hapo 30 what? Matthew 24, Matthew 24 kutoka hapo 30, wacha tuone ni 30 what, inaongelelea juu Ya siku hizi za mwisho, na ni vizuri tukae tukikumbuka, tusichukuliwe mawazo sana na mambo ambayo inatendeka. Lazima tukumbuke pia kujitayarisha moyoni mwetu ili tutayarishe njia zake Yesu Kristo. Matthew 20 toka verse 36 inaongea inasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Hiyo siku hakuna mtu afanyaye nini? Aijuae. Halo, hata hiyo masaa hakuna aijuae. Lakini nilishangaa kuona kwa mambo ya internet, kuna msichana mmoja tu ako hapa tu Kenya alisema dunia itaisha kesho tarehe 20. Kesho tarehe 20, kesho si tarehe 20? Kesho saa 5:59. Hiyo ndio dunia alisema. Hiyo msichana alisema, sikumbuki jina yake, lakini alisema, akasema yeye ni nabii na akasema dunia itaisha kesho tarehe 20 mwezi huu wa 5. Akasema itaisha saa 5 na dakika 59. Lakini neno limetuambiaje? Habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba yake. Wakati wa siku ile, siku ile na saa, siku na saa. Lakini huyo alisema anajua siku na anajua masaa. Akasema anajua siku ni Jumatatu tarehe 20 mwezi wa 5 saa 5:59. Hapo ndio ati dunia itaisha. Akaambia watu wauze mambo vitu zote, wauze manyumba, wauze kila kitu. Na lakini ile kitu ilinishangaza, alisema wakati sasa hiyo dunia itaisha, watu wauze vitu vyote alafu wakae wajifungie ndani ya nyumba. Sasa nikashindwa na akasema walikuwa anasema hata uzeni vitu yote hata manyumba. Alikuwa anasema na kizungu.
Wapeleke pesa wapi na Yesu amerudi?
Sasa akasema sell everything, buildings and everything and stay indoor. Sasa indoor utakaa wapi? Umeuza nyumba, umeuza.
Unapeleka wapi na Yesu?
Sasa lakini neno limetuambiaje? Na ni vizuri kufuata neno la Mungu vile linasema. Hakuna walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa hivyo usiwe wa mtu wa kusikia maunabii yote, kila unabii. Ni vizuri kusikia, lakini sio kuchukulia na kufanya vile kila unabii inasema. Biblia inasema uchunguze unabii, uchunguze kwa neno la Mungu, ujue kama hiyo unabii kweli inalingana na neno la Mungu, kama hiyo unabii yake ya huyo imekataana na neno la Mungu, kwa sababu neno limetuambia hakuna ajuae siku wala saa. Halo? Na hata ukiuza mali, Biblia inasema, na tutasikia hapa kwamba hata kama utakuwa uko na nyumba, utakuwa na nini, au hautarudi kuchukua, utaenda kumlaki nani? Yesu Kristo. Unaambia usirudie chochote, hata kama hauna kabuti usirudie, hata kama hauna na viatu usirudie, utamlaki Yesu vile vile ulikuja duniani bila, hivyo hivyo utamlaki Yesu bila. Sasa kuambia uuze mali, vile tuna mmoja ameuliza, unapeleka wapi hiyo pesa? Unapeleka wapi? Si tumeona mwingine ametuambia tuuze kila kitu akatupeleka Shakahora. Sasa mnataka tena turudie tena hiyo njia tu. Ni vizuri tuchunguze. Bwana asifiwe. Na hata kabla ya Shakahora, nakumbuka kuna mwingine alikuwa sijui pande ya Girigiri, na nilikuwa hata na marafiki wangu wengine wanashiriki hiyo kanisa, walikuwa wameambiwa pia wauze vitu yote, wakae wachimbe mashimo, wakae huko ndani, wachukue chakula waweke huko na magas nini, ni vitu ya gas. Najua hii mask ile ati juu kutawekwa nini nuclear ya kumaliza dunia. Sasa wajifiche kwa mashimo na waweke hiyo mask ndio wasisikie hiyo nini gasi mbaya hiyo ya bomb. Lakini hiyo mambo ilipita. Bwana asifiwe. Na neno limetuambia hakuna ajuae siku wala saa, hata malaika wa mbinguni wala mwana, hata Yesu Kristo mwana wa Mungu hajui.
ila Baba peke yake. Haleluya. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku ya Nuhu. Hebu shika, kama ilivyokuwa siku ya nani? Ya Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walikuwa wakila, wakinywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote. Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Praise God. Kama vile ilikuwa siku ya Nuhu, watu walikuwa wamepanga masherehe. Na kama unaweza ambiwa Joseph ati kama vile tunaambiwa ati kesho tarehe 20 saa 5:59 ati ndio dunia itaisha. Si unaweza kanzo hata sherehe yako? Si unaweza kanzo hata safari? Si hata watu wa ndege wanaweza simamisha kupeleka ndege? Lakini neno linasema siku ya Nuhu watu walikuwa wanafanya sherehe zao kawaida. Walikuwa wanafanya harusi, wanaoa, wanaoana. Walikuwa shughuli za kawaida. Kama ni shule walikuwa wanaenda shule. Kama ni kuenda pate walikuwa wanaenda. Kama ni kuenda hospitali wengine walikuwa wamelala hospitali. Wengine walikuwa wako supermarket kwa maduka wananunua. Kama vile ilivyokuwa siku hiyo ya Nuhu, vivyo itakuwa kuja kwa Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila, wakinywa, wakioa, wakiolewa, hata siku hiyo aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote. Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwa kondeni. Kondeni ni kule shambani. Mmoja atatwaliwa, yani mmoja atachukuliwa wakiwa shambani tu, mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga. Sijui kama siku hizi mnapelekanga mahindi kwa kithei. Watakuwa wakisaga. Hiyo ni mfano tu tulipewa, sio lazima mkue kwa kithei. Yani mtakuwa kwa shughuli, watu wawili ama wengi watakuwa kwa shughuli. Atatwaliwa mmoja, mmoja aachwe. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakavyokuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Praise God. Usikie hapa kuna neno nataka ushike. Kama mwenye nyumba angalijua ile zamu, sio siku, ile zamu. Zamu ni muda. Kwa mfano, kama sasa sana sana mwizi huja usiku kukiwa na giza. Na saa hiyo usiku kukiwa na giza ndio mlinzi ama mwenye nyumba hukaa macho sana, ndio huchunga sana boma. Hiyo ndio inasemwa zamu. Kwa hivyo siku tulio katika dunia hii tulio sasa tunaishi saa hii ni zamu ya kuja kwake Yesu Kristo, maana ni siku za mwisho kulingana na unabii ambao umetolewa. Neno linatuambia unabii kwamba, na Yesu mwenyewe Kristo akatuambia siku hizo, ili mtajua siku za mwisho, kutakuwa mambo ya vita, vita za taifa na taifa, kutakuwa na hali ya kiangazi, kutakuwa hali ya watu kupenda pesa, kutakuwa watu watapenda sana anasa kuliko Mungu, kutakuwa hata upendo wa watu wengi utapungua, na hiyo mambo yote tumeyaona. Kwa hivyo inasemekana kama mwenye nyumba angelijua zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa. Tumeambiwa kama vile ilikuwa siku ya Nuhu. Unajua Nuhu hata kama aliambiwa ajenge safina, akajenga safina. Alijenga safina miaka 100, maana alianza kujenga safina akiwa na miaka 500 Nuhu, na iliisha akiwa na miaka 600. Kwa hivyo alikaa kutengeneza safina miaka 100. Na ilipokuwa yeye hakuwa anajua ni wakati gani mvua itanyesha. Hata alipokuwa anaambiwa sasa, Nuhu, chukua wanyama uwaingize kwa safina, chukua wa familia yako uwaingize kwa safina. Hata yeye alipoingia, hata walipofunga na Mungu akachukua, akafunga mlango akamfungia na akaenda. Nuhu hakujua siku kamili ambayo mvua itanyesha, hakujua.
Hata hakujua siku ambayo ataambiwa ingia Nuhu saa hii sasa kwa safina. Hakuwa anajua. Yeye alikuwa anajenga tu safina, alikuwa anasikia tu sheria ya Mungu, kipimo vile anaambiwa pima hapa urefu, pima upana, utengeneze, weka mbao hii, weka lami hapa. Hiyo yote alikuwa tu anafanya, na hakuwa anajua siku ambayo ataambiwa sasa Nuhu ingia. Na alipoingia, hata alipoingia hakujua, aliingia tu na hakukuwa kumenyesha mvua. Aliingia na hakujua mvua itanyesha saa ngapi, itanyesha siku gani, itanyesha usiku ama mchana, hakujua lolote. Yeye alitii tu sauti. Na sisi wakati huu ndio tunaambiwa huu ndio mzimu ama ndiyo zamu ambayo mwana wa Mungu anaweza rudi wakati wowote kulingana na ile unabii alikuwa ametuambia. Kwa hivyo ni vizuri tukae tunaambiwa kesheni basi, 42, kesheni basi kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakavyokuja, angalikesha, wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo nyinyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili, ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Praise God. Ni vizuri tukae hata tusipojua siku, tusipojua masaa, tusipojua mwaka, tusipojua usiku ama mchana, tukae tukiwa tumekesha. Tukae tukiwa tumekesha. Na tukiwa tumekesha ili kwamba Yesu Kristo atakapokuja akute mioyo yetu na maisha yetu iko tayari, iko katika njia za utakatifu, iko katika kumtumainia Bwana. Na ndio tumeambiwa ni mfanyakazi mgani ambaye atakutwa amekaa vizuri, amechunga watu wa nyumba yake. Ni vizuri tuwe watumwa waaminifu mbele za Bwana ili wakati atakaporudi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa watu wakati wa Nuhu walikuwa wanakimbizana na mambo, wanakimbizana maharusi, kuolewa, kuoa, kwenda wapi, kwenda wapi. Na ndio tumeambiwa watu watakuwa wakioa, watakuwa kwa shamba, watakuwa kwa kisiagi, watakuwa wakienda kufanya shughuli nyingi, wengine watachukuliwa, wengine watabaki. Ni vizuri wewe utamani uwe mmoja ambaye atakutwa akiwa tayari na Yesu, uchukuliwe pamoja na Yesu wakati wa rapture, ukae na Yesu kwanza miaka 1000 kutawala miaka 1000, inaitwa millennium. Hiyo miaka 1000 tukae na Yesu kabla ya hukumu yeyote. Na wale wenye watakuwa wameachwa bila kuchukuliwa na Yesu watateswa wakiwa bado hawajawekwa motoni, watateswa hapa duniani, watateswa. Na hapo ndio tunasikia kwamba kuna wale watanunua ufalme wa Mungu kwa damu yao wenyewe, lakini hapo itakuwa ni siri ya Mungu. Lakini wenye watakuwa wamejitayarisha watakutana na Yesu, watakuwa tayari, watasikia tarumbeta ya mwana Yesu, mwana wa Mungu atakapokuja angani na kumulaki. Hata kama utakuwa umekufa, umelala kaburini, utafufuka na mwili mpya, utamlaki Yesu. Sasa hiyo utakuwa na uwezo wa kuruka juu, yani kufly. Utaweza kufly kwa Roho Mtakatifu, utamlaki Yesu Kristo na tutakaa na Yesu Kristo, tutashangilia miaka 1000. Kutakuwa na ile sherehe ya kukula na kunywa, kufurahia na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri hata kama tunakimbizana na utajiri, hata kama tunakimbizana na hali ya kazi, tunakimbizana na hali ya masomo na mambo mengi, tukae tukijua ya kwamba haya mambo yote tunayoyaona na kuyasikia yote yatafanya nini? Yataisha. Lakini yeyote atakayekuwa ameingia ndani ya Yesu Kristo, yeye atakaa milele na milele. Hata akifa katika mwili huu atatawala tena. Haleluya. Kuna wimbo tulikuwa naimba zamani kwa lugha yetu. Na sitakangi kusema, watu wengine wanasikia aibu kusema lugha yao, wanasema kwa Kigiriki. Kigiriki gani? Si Kigiriki ni lugha yao Wagiriki. Kama yako Kiluhya ama Kisii ama Kijaluo ama Kikamba, si ni lugha yako? Mimi kwa Kikuyu nafurahianga nikisema kwa lugha yetu Kikuyu. Unajua watu wengi wanaaibika kusema hapa nitaongea kwa Kitaliano, nitaongea kwa Kichaina. Kwa nini unasifu lugha ya watu wengine? Kwa nini hausifu lugha yako? Kama ni Kimaragoli, si useme naongea kwa Kimaragoli? Sababu hiyo ndio Mungu amekufanya uzaliwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kilugha yetu tulikuwa tunaimba, Mwanake mwega ni uria muhonoki, mwanake mwega ni uria muhonoki, mwanake mwega ni uria muhonoki, ona angĩgakua nĩagathamaka rĩngĩ. Haleluya, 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 Jesu, haleluya, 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 ona angĩgakua nĩagathamaka rĩngĩ. Hiyo inatafsiri kusema sio kijana tu, lakini mtu yeyote ambaye ni mzuri mbele ya macho ya Mungu ni yule ambaye ameokolewa na Yesu, amesafishwa dhambi zake, na maana hata akifa mwili huu atatawala tena na Yesu milele. Bwana asifiwe. Pigie Yesu makofi. Amen. Haleluya. Tunakimbizana na mambo ya dunia. Neno linasema katika kitabu cha Timotheo, siku za mwisho watu watakuwa wanapenda pesa kuliko Mungu. Unaingia kwa mtandao saa hii, unakuta hata kwa hizi TikTok na Facebook watu wanafanya maajabu, wanafanya mambo ambayo hawajali ili wapate views, wapate watu wengi wawaone na wapate sifa, sababu wanapenda pesa kuliko Mungu. Wengine hata wanaongea mambo mabaya ya Mungu, wengine wanaongea mambo mabaya ya watu wengine, wengine wanatusi hata wachungaji, wengine wanatusi hata kanisa, wengine wanasema hata hawa hawajui Mungu, ili wapate kujulikana, wapate sababu. Biblia inasema siku hizi za mwisho watu watapenda pesa kuliko Mungu, na watu watapenda anasa kuliko Mungu. Watu wa Mungu tujihadhari. Praise God. Hata ukiwa na hizo pesa zote, kama kijana mmoja juzi juzi nimeona alikuwa kwa mitandao amejaa akisema yeye hajui Mungu, yeye haamini Mungu. Sisi tuliona amekufa tu. Vile alikufa na hii kipawa yake, alikuwa mwimbaji, alikuwa nini, na hiyo mambo yote yote, hata hiyo magita yote aliwacha. Na uwezi jitoshelesha bila Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama utatafuta mambo kwa bidii gani usiku na mchana, jua tu siku moja utaiacha, utakutana na muumba wako. Muumba wako aliyekuumba, huyo hautajiondoa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hamtakaa na yeye, lazima mtakutana na yeye siku ya hukumu. Akuhukumu, akuweke. Kama umefanya mambo ya kumdharau, ya kumkosea, atakuweka kwa hukumu. Utamuona. Unajua watu wanasema ati ukifanya dhambi hautamuona Mungu. Utamuona akikuhukumu. Praise God. Na utahaibika, utateseka kwa sababu utakaa moto wa milele na milele. Praise God. Kwa hivyo neno la Mungu Mathayo 16, Matthew 16, Mathayo 16. Hiyo tu Mathayo tunasoma, tumesoma 24, tuende 16. Mathayo 16 ambayo inasemaje? 16 26. 16:26 ambayo inasema, kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa kifupi inasema, kuna faida gani upate dunia yote alafu utapoteza uhai wako? Kwa mfano, saa hii ukisainiwa cheki, sio cheki, tuseme usainiwe nini? Hata cheki tu ya ile pesa yote iko Kenya, Central Bank yote usainiwe cheki. Hiyo mabilioni yote, matrilioni yote uambiwe umepatiwa. Alafu kesho ukutane na gari kwa barabara ikupige, upoteshe maisha yako. Umefaidika na nini? Hakuna. Kile cha maana ni uhai wako. Bwana Yesu asifiwe. Maana itafaidi nini mtu awe amepata ulimwengu wote na kupata hasara nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Unaweza toa nini ili ulipe uhai wako ama usikufe? Kwa mfano, umeambiwa utakufa, ulipe pesa ndio usikufe. Ni pesa ngapi unaweza lipa ndio usikufe? Hakuna. Maana uhai ni mkubwa kuliko mali yote duniani. Unajua wakati Adam alikuwa duniani, Adam ndiye alikuwa mwenye dunia hii yote. Alikuwa amepatiwa, kama ni mambo ya hii, watu wanasema niko na title 10, niko na title ya shamba 20. Adam ndiye alikuwa na title ya hii dunia yote. Maana Mungu alikuwa amempatia yote, amemwambia Adam, nimekupatia hii dunia yote. Hii dunia yote utawale na wanyama nimekupatia. Unajua hata watu wanahesabu mang'ombe, wanasema fulani yako na mang'ombe 1000, ako na kuku sijui elfu mia ngapi. Wa Adam alipewa hiyo ng'ombe zote zilikuwa zake duniani yote.
Kuku yote ilikuwa yake, lion zote zilikuwa, kila kitu ilikuwa yake. Lakini wakati alidanganywa na shetani, alipoteza uhai wake. Maana alikuwa anaambiwa na Mungu, ukikosea ukule ile tunda ya mti katikati utakufa. Alipodanganywa na shetani, alikula hiyo mti. Najua alikuwa amepatiwa kila kitu, kitu kimoja tu ndiyo alikatazwa. Na hiyo kitu kimoja ndiyo shetani alimwambia, wewe si uko na hii vitu yote, si ukubali uchukue hata hiyo moja imekatazwa. Unajua hiyo ndio maisha iko. Mungu amekukataza hii, amekupatia hii na amekukataza hii. Sasa shetani huwa anakuambia hata ile umekatazwa, hata hiyo chuku. Mungu ameguishira. Najua guishirwo. Yaani Mungu amechukua haki yako, amekataa kupatia hata hiyo. Adamu alikuwa kitu moja tu duniani ndio alikuwa amekatazwa. Hiyo mti moja tu katikati. Shetani alipomdanganya akamwambia, wewe Mungu alikudanganya. Kuleni hii mti, bibi akatumia bibi ya Adam. Akachukua hiyo mti sababu tamaa maisha nini, moyo wa mwanadamu hutamani sana kile ambacho hana, kile ako nacho appreciate, anatamani kile hana. Na ndio Adamu akadanganyiriwa kupitia kwa wife wake, mke wake, akaambiwa hata ile kamuti kamoja umekatazwa. Na imagine amepewa miti ingine yote duniani, mali yote amepewa, shamba zote ni zake, miti yote, mali yote, lakini hiyo kamuti kamoja akasikia hajatosheka, akaenda. Alipoenda hiyo akachukua, sasa si amechukua kila kitu sasa yote, akapoteza uhai wa maana. Kutoka hapo akaambiwa kutoka leo utakuwa unakufa, na akalaaniwa, akaambiwa hata mchanga umelaaniwa. Na kutoka hapo hata kama alipata chote, alikuwa amebakisha kitu kamoja tu apate mali yote duniani, hiyo kamuti moja tu ndiyo alikuwa amebakisha. Alipopata, si alipoteza uhai wake na akakosa amani. Ile furaha Mungu alikuwa amempatia si ilipotea? Hata ile maisha yao waliwekewa na bibi yake. Unajua ilianza msukasuko. Ilianza msukasuko saa hiyo, sababu alianza kublame. Walianza kublame. Mume anamwambia, hey, Mungu, huyu mke ulinipatia ndiye amenikosesha. Mke naye anaanza kusema hii nyoka ndio ilinikosea, nini nini. Na unajua hata labda hata huyu mke alizidi akasema, labda walipoenda waliambia bwana yake, na wewe ulifanya vibaya, mimi sikuwa nimeambiwa nisikule, wewe ndio ulikuwa umeambiwa. Kwa nini ulikubali mimi nikudanganye? Kama ungekubali mambo inge nini? Walianza hivyo hivyo, lakini maisha iliharibika saa ile walitaka zaidi ya ile wamepewa. Na hapo hata saa hii wakati unatamani ile mambo mingi kuliko ile hauna, hapo ndiyo maisha yako inakosa amani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo tumeambiwa itakufaidi na nini ikiwa utaweza pata dunia hii yote alafu upoteze uhai wako. Yule mtu amekufa saa hii, ule alikufa jana jioni. Kwa maana hata leo tutasoma kwa TV kutasomwa, hata kwa kesho itasomwa, kila siku inasomwa. Na sio kusema kuna kaunti moja, tuseme katika Kenya kaunti moja ambayo hiyo ndio watu wanakufa. Kila pahali watu, oh, everyone is a candidate of death. Lakini kwa nini wewe haujakufa? Kwa sababu Mungu ako na kusudi bado na maisha yako. Anazidi kutaka ukutumia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuache kutamani mambo mingi kuliko vile Mungu anatubariki, ama tuache kutamani zaidi kuliko kupenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi faidika na jambo lolote ikiwa utapatiwa mambo yote alafu ukue hauna na Mungu, maana kukosa Mungu ni kukosa uhai. Praise God. Tuwe watu ambao tunatambua Mungu. Na ndio katika Kohelethu 12 hapo inatuambia kumbuka muumba wako siku zako za ujana wako, kabla ya siku hazijakuja ambazo utasema ole wangu kama ningelijua. Praise God. Ni vizuri utamani kukaa ndani ya Mungu, utamani kukaa ndani ya Yesu. Siku moja wanafunzi wa Yesu walikuwa 72, na walipofika pahali maisha ikawa vile tulikuwa naambiwa, maisha saa ingine inakuanga ngumu. Hata katika safari hii ya mbinguni haikuangi rahisi kila wakati, sio asali na mkate kila wakati na maziwa. Unafikana kutana na mabonde na milima. Praise God. Hata Yesu Kristo mwenyewe si alipitana na majaribu, akakaa siku 40 bila kukula na kunywa, lakini Mungu alikuja baadaye akamtumania malaika wakuje wamtumikie. Kwa hivyo wakati mtu anakutana na mambo ambayo ni magumu, unakutana na mambo magumu, unasikia ni kama umefika mwisho, lakini saa ile unafika mwisho, ujua haujafika mwisho.
Maana kufika mwisho ni kuondoka katika mwili huu. Praise God. Kuna watu wanasema ati kufika mwisho ndio mwanzo wa Mungu. Hiyo nakataa nayo. Hakuna ati saa ile unafika mwisho ndio mwanzo wa Mungu. Hata saa ile bado hujafika mwisho, Mungu bado ako anakufanyia kazi. Kwani hapo umefika ni wewe umejifikisha? Ati unajua saa ile umefika mwisho ndio mwanzo wa Mungu kuja katika maisha. Hapana. Mungu anakuanga na sisi kila wakati. Hata wakati unaona kama umefika mwisho, umefika hapo mkiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si tunapewa mfano moja, mtu alienda kutembea huko kwa beach. Alipotembea kwa beach, unajua kule Mombasa huko pwani ukitembea kwa mchanga unakuta nyayo zinajichora. Hii miguu yako inajichora. Alipokuwa anatembea hivyo, alikuwa na mwaminifu sana. Alikuwa naomba Mungu, anamwambia sitakuacha, nitakuwa na wewe. Alipokuwa anatembea hivyo, akatembea akiomba, akiomba, akiomba. Halafu ikafika pahali akaona nini nyayo zake na nyayo zingine. Akauliza, na hii Mungu, kwani hii nyayo yangu niko na nyayo ngapi? Hii miguu yake anakanyaga. Akaona iko pale na ingine. Akauliza, akaambiwa hiyo ingine unaona ni yako na ingine ni yangu Yesu. Natembea na wewe. Ikafika pahali akaona tena nyayo imekuwa moja. Akaambia Mungu, si uliniambia hutaniwacha? Sasa mimi naona nyayo moja tu yangu. Kwa hivyo inaonekana umeniwacha. Na wewe kwani unanidanganya, uliniambia hutaniwacha? Mungu Yesu akamuongelesha akamwambia, mimi sijakuacha. Hiyo nyayo unaona imekanyaga ni yangu. Maana ilifika pahali nikaona hatari nikakubeba. Sasa wewe ukawacha kutembea. Nikaanza kukubeba, nikatembea nikiwa peke yangu, nikikubeba. Kwa hivyo unaona miguu moja ambayo ni yangu. Kwa hivyo inafikanga pahali katika maisha iko mzuri mzuri, unaonanga wewe na unaona Mungu. Ni kama unaona wewe na uwepo wa Kristo. Lakini sasa ile maisha inakuwa ngumu sana, hauonangi presence ya Mungu katika macho yetu. Hatuoni presence hiyo ya Mungu. Na saa hiyo hauoni presence ya Mungu, ndio ako pamoja na wewe sana. Kwa sababu saa hiyo sio wewe unatembea, sio uwepo wako huko, ni uwepo wa Kristo. Na hapo ndio unaonanga ni kama simuoni. Kwa sababu haumuoni, kwa sababu wewe ameshakubeba, uko ndani yake. Unajua ndani, ukiwa ndani ya kitu, ukiwa ndani ya ndege unaweza ona nje ndege, mwili wa ndege. Mwenye anaona mwili wa ndege ni yule ako nje. Wewe ukiwa ndani hautaona mwili wa ndege, utaona tu pahali mmekaa. Hautaona mwili, hautaona mkia, hautaona mabawa, hautaona hiyo ndege ikiwa yote. Na hapo utajua vile hiyo ndege inakaa. Lakini mwenye ako nje ndiye anaona. Sasa ile unaona hauoni Mungu, ujue uko ndani yake. Amekubeba, uko ndani yake, na ndio sasa haumuoni. Na sasa ile unaona sana mambo, watu ambao wanajijua sana. Tuache kuchinjia shetani. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie tuwe watu, tusiwe watu ambao hawaelewi mambo. Biblia inasema Hosea 4:6 kwamba watu wa Mungu huangamia kwa kukosa maarifa. Neno la Mungu ndio liko na maarifa. Mimi hata mkingojea niwahubirie mtajirike, niwahubirie tu nini, tunaomba Mungu atubariki katika maisha. Lakini tumeona hata tupate, tumeambiwa hata tukipata hii utajiri yote tukose tukosane na Mungu, hatuna faida yoyote. Hatuna. Maana itakuwa yote ni bu. Siku itafika Joseph, aidha uende mbele ama niende mbele, tutaenda. Utaenda aje? Hata ile mali umebarikiwa nayo, wengi wanaingia kwa shetani wabarikiwe. Kwa hao wanaingia kwa Illuminati, wanauziwa mapete, wanauziwa hizi chain, waingie kwa ushetani wapate mali. Ndio wanaimba manyimbo ati bora, ati sijui bora, kwa nini uteseke, bora maisha mafupi. Good. Hiyo kawimbo. Mnajua hiyo kawimbo? Hiyo ni ya kishetani. Ati mbona uteseke, kaa maisha mafupi ya raha kuliko maisha marefu ya kuteseka. Hiyo yote ni ujanja wa shetani. Wanapatiwa mali, wanahesabiwa masiku. Kuna bishop mmoja alikuwa alinunua hiyo pete. Niliambiwa na mtu alimjua. Alinunua hiyo pete ya miaka sijui afike miaka 40. Alipofika hiyo miaka 40 unaenda. Wengine wananunua utumie miaka 5. Ukikula hiyo mali miaka 5 ikiisha unachukuliwa. Na ndio unasikia anasema maisha mafupi mazuri. Kwa nini nikae miaka mingi niteseke? Wanapatiwanga hiyo, naambi utapata raha, lakini wewe unawekewa mwisho wa ya masiku.
Ya masiku.
Hakuna haja hata upate mali, ununue mapete, ukae maisha miaka 10, ati ukae manyumba mazuri, ukae nini. Kama huyo kijana namwambia mganga anauzia watu mapete utajirike, anauzia watu mapete nini ufunguliwe nini, na amejifanya Mkristo, amejifanya anahubiri na amedanganya watu.
Mwenye alikuwa anaongea mambo ya shida.
Yes.
Na nilistuka nikashindwa, kwani ameanza lini kusema mambo ya shida?
Nimemchunguza, nimepata ni mganga anahubiria watu, hata anaonyesha watu vile utaita majini kwa shetani, kwa nini, kwa bahari wakuje wakusaidie. Ako na hiyo mambo. Tujichunge watu wa Mungu. Unauziwa hizo vitu, unauziwa machain. Na ukiona mwanaume hata kama ni pastor, hata kama mwimbaji, mwanaume ako na chain, jichunge sana, usikaribie huyo mtu kwanza. Hizo vitu ni vitu ambazo zinatumika kishetani. Hata kama kuna wale wanavaa bila kujua, wamerigitwo, hawajijui, maana wanafanya vitu bila kujua. Mtu amejaza mapete huku,
Lakini wengi wanajua.
watu wamejaza mapete, wamejaza nini? Jichunguze sana watu wa Mungu. Saa hii pahali imefika, Biblia inasema usifiche hii maneno, ongea hii maneno wazi, ongea hii maneno wazi. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji wengi wamenunua hiyo manguvu kwa maji, wanachukua maji ndio wanakuja kutumia, wananunua hiyo mafuta, wengine Mombasa, wengine Nigeria, wengine wapi.
Na kwa makaburi.
Kwa hata wengine wanaenda kulala kwa mochari, wengine wanaenda kwa kaburi kutoa hiyo manguvu, ndio wanakuja kuangusha watu kwa nini. Hata vitambaa wanapeleka hiyo vitambaa yao inagangwa wiki day, ikifika Jumamosi wengine wanaambiwa walale na nyoka Jumamosi usiku mzima wanalala na nyoka. Wakikuja Jumapili wanakuja na hizo manguvu.
Unasema ni kipawa.
Unafikiria ni kipawa ya kuangusha watu. Tujichunguze watu wa Mungu. Hata afadhali mkuwe watu wa 10, watu wa 5, mkae na utakatifu Kalebu, kuliko kutamani hii mambo watu wanatafuta tafuta. Unajua hiyo kitu nimesema kwa aje? Ni ile nilisema mtu Adamu alitamani kupata ile kamuti kamoja, ile alikatazwa. Hiyo ndio ilimletea shida. Wewe naye unatamani, kama mimi nimekuwa natamani magari na nini, nasema Mungu akinipatia ni sawa, lakini hata nikikosa nitatumikia Mungu. I serve God. Hata nikisafu na kasuti kamoja nitatumikia Mungu. Kwani ya masuti yote nikipewa nikilala, si nitawachia watu tu? Itanisaidia na nini? Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, tufuate Mungu. Shetani alijaribu Yesu, hata saa hii amerudi. Yule mwenye alijaribu Yesu hata saa hii aliambia Yesu, niinamie nikupee hii utajiri yote. Yesu alikataa. Saa hii shetani amerudi.
Sasa umaskini ndio tuinamie shetani.
Yes, saa hii shetani amerudi. Sasa anakuta watu ambao hawana na nguvu kama ya Yesu. Anawaambia niinamie nikupee utajiri. Ni wangapi wataingia kwa hiyo mtego? Tuwe watu ambao tunaogopa Mungu. Bwana asifiwe. Mambo ya dunia hii ni mzuri, lakini ukiwa bila Mungu, bila Yesu, bila wokovu, yote itakuwa ni bure. Praise God. Mungu wetu atusaidie watu wa Mungu. Tuwe watu tumejua Mungu na Mungu hayuko mbali, yuko kwa neno lake. Na Mungu unaambiwa hata ukiwaambia Yesu ako kwa ile nyumba. Wengine wanatangaza matangazo, tuko na Kristo kwa maji na kwa Roho Mtakatifu. Yeyote atakayeamini Kristo anabatizwa kwa maji na anabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Na Yesu Kristo yuko ndani yako. Unaenda kumtafuta Nakuru, unaenda kumtafuta Mombasa, unaenda kumtafuta wapi? Bwana asifiwe. Na anasema yeyote atakaye nipokea, nitakuja mimi, nitakuja nikae ndani yake na Mungu ndani, Baba ndani yako, na chochote atakachoomba nitamfanyia. Na sisi tunawacha Yesu pahali tuko, tunakimbia kimbia kutafuta Yesu. Bwana asifiwe. Tuchunge tusianguke kwa njia, kama vile neno linasema Amosi, kwamba watu wataanguka kwa njia kwa kiu na njaa ya neno la Mungu, kwa sababu hawajui Mungu. Tujue Mungu, tutamani neno la Mungu, tujijulie neno la Mungu kama wale watu wa Berea katika Matendo ya Mitume 17, Acts 17, watu walihubiriwa, waliitwa wa Berea, walihubiriwa na Paulo na Sila, lakini walikuwa wanaenda wanachukua neno, maandiko wanachunguza, wajue kama vile wanaambiwa ni ukweli. Tukue hivyo, tusidanganye. Nasikia hofu sana nikiona watu wazima, watu wameokoka miaka mingi, watu wamesoma, wako na akili mingi, lakini wanadanganywa na watu ambao hata hawajui neno, hawajasoma. Mtu alisikia tu neno ikiongewa pahali akalichukua akakuja kukudanganya nayo. Bwana Yesu asifiwe. Akikwambia Jona alichukuliwa, Jona akawekwa kwa tundu ya nini? Ya simba, sababu anaongea kwa nini? Naye Jona akachukuliwa akawekwa kwa tundu ya simba, nayo simba haikumkula. Ukiona mtu anarukaruka, wewe ujujui ulize, sio Jona aliwekwa kwa tundu ya simba, lakini juu amerukaruka charismatically, unasema huyu amejazwa. Wacheni hii maneno. Bwana asifiwe.
Hata kushinda ukiweka TV zingine za wahubiri wengine, watachukua akili yako kila saa kwa nyumba hiyo TV unaweka, itachukua mawazo yako. Biblia inasema hearing comes by hearing, faith comes by hearing the word. Bwana asifiwe. Wakati unasikia mtu sana bila kumjua vizuri, utashikwa mawazo yako. Halo? Unapomsikiza na kumtazama, kama haumuelewi, uchunge asikuchukue mawazo yako, maana utamuamini. Praise God. Na nimewapatia tip. Ukiona mtu mwenye anashinda akisema niliombea fulani, niliombea fulani, nilifanya hivi, nilifanya hii, wewe kuja kwangu, wewe kuja kwangu, huyo mtu hahubiri Kristo. Anajihubiri yeye mwenyewe na anahubiri kanisa yake. Mtu wa kweli ni yule anakuhubiria kukuonyesha ujue Mungu, ujue Kristo, ujue kujiombea, ujue neno la Mungu, ili ujue kujitafutia uso wa Mungu mwenyewe. Mungu atubariki sana.
Guys, welcome back and welcome back to our YouTube channel. If you're new, subscribe, like, share, and don't forget to ring the button.